Heri TV Updates.
Miradi hii inapokabidhiwa MSCL ifanyiwe uchunguzi wa kutosha, ili wachukue kitu ambacho watakuwa wanajua kina ubora gani.
Naam, hiyo ni sauti ya wajumbe wa kamati ya bunge miundombinu ambao wametoa ushauri wao na maelekezo kwa serikali kuipa nguvu na kuisaidia MSCL kwa muda huu wote, wakati bado ikipambana kusimama yenyewe ili iweze kuyafanikisha malengo adhimu ya serikali inayowekeza fedha nyingi kupitia sekta ya uchukuzi, hususan katika usafirishaji wa abiria na mizigo kwa njia ya maji katika maziwa yote makuu nchini. Hapa ni MSCL palipo na utekelezwaji wa miradi ya serikali. Mara baada ya wajumbe kupita na kukagua maendeleo yake, sasa inapokea taarifa ili kulinganisha kile ilichokiona site na taarifa iliyoandikwa. Mheshimiwa Atupele Mwakibete ni naibu waziri sekta ya uchukuzi.
Sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, tumeshuhudia miradi ambayo imeendelea ndani ya Marine Services, lakini pia mbele yako kuna taarifa fupi ya utendaji wa kazi, na kabla tujaingia huko ndani, nitamkaribisha tena kaimu meneja wa Marine Services ili aweze kutupitisha kwenye taarifa. Hapo baadaye, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutasikiliza maelekezo yako na tutakuwa tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi kama wizara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wabunge, kampuni ya huduma za meli ni kampuni ya serikali inayomilikiwa kwa asilimia 100 ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, ambayo ina jukumu la msingi la kutoa huduma ya usafiri kwa njia ya maji kwa kutumia meli za serikali katika maziwa makuu matatu, kwa maana Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Hii kampuni kabla ilikuwa ni kitengo katika iliyokuwa shirika la reli TRC, lakini mwaka 97 serikali ikaamua kuitenga na ikawa ni taasisi inayojitegemea ikiwa katika maandalizi ya kuibinafsisha. Na mwaka 2004 serikali ilipoanzisha mamlaka ya bandari. Kwa hiyo ilipokuja TPA Act ya mwaka 2004 ikapelekea hii taasisi miundombinu yake yote, kwa maana bandari, workshop na majengo ya ofisi yakahamishiwa mamlaka ya bandari, na hii kampuni ikabaki na miliki meli tu, na kipindi hicho ilikuwa na jumla ya meli 14, meli 9 katika ziwa Victoria, meli 3 na boti moja katika ziwa Tanganyika na meli 2 katika ziwa Nyasa. Lakini ule mpango haukufanikiwa, na mwaka 2015 serikali ikafuta uamuzi wa kubinafsisha baada ya kutopatikana mwekezaji wa kuinunua, na sasa ikaamua kuwekeza katika kuifufua kampuni. Nasema kuwekeza kuifufua kampuni kwa sababu kuna athari hasi zilitokana na kile kipindi cha mpito cha miaka 11 ilipokuwa imepangwa kubinafsishwa. Hapakuwa na usimamizi mzuri na hapakuwa na mipango mikakati ya kuwezesha meli ziendelee kufanya kazi. Ilipelekea kwamba meli zote karibu 14 zikawa zimesimama. Lakini tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufuta uamuzi huo na kuamua kuifufua, ikianza kuweka management mpya ambayo ilikuwa na nguvu, lakini pia kufufua vyombo vya usafiri.
Michango ya wabunge.
Kamati yako imeagiza sana zile meli za Ziwa Nyasa zichukuliwe na MSCL ili zianze kufanya kazi. Mimi ningeomba pia kamati yako, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hii inapokabidhiwa MSCL ifanyiwe uchunguzi wa kutosha ili wachukue kitu ambacho watakuwa wanajua kina ubora gani na kinaweza kufanya kazi kwa muda gani, na kama kuna hitilafu zirekebishwe kabisa, ndipo wakichukue mkononi. Ninasema hivyo kwa sababu kwa jinsi nilivyoona matengenezo ya meli yalivyokuwa yanafanyika pale na hawa wa Korea na jinsi meli yetu kule ilivyo.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu yeye anasisitiza idara ya masoko na biashara ambayo kimsingi ndiyo injini kuu ya kampuni kwamba ni lazima sasa itoke na ianze kutafuta masoko ya ndani na nje ya nchi kuanzia sasa, wakati serikali ikiendelea na utekelezaji wake wa kurejesha vyombo vya usafiri wa abiria na mizigo katika maziwa yote makuu.
Miradi ya leo imetufurahisha sana namna ambavyo wanasimamia, tunawapongeza sana, na hilo la kumthibitisha mtendaji mkuu ni jambo ambalo litampa nguvu Zaidi kwamba amepimwa vizuri, ameeleza hata kwenye matumizi ya fedha CAG ameridhishwa na matumizi ya fedha. Hicho ni kipimo kikubwa. Mimi nadhani hilo Mheshimiwa Waziri alichukue na aweze kulifanyia kazi. Sasa ushauri na maoni nitaka kuniwaombe sasa. Uwekezaji umefanyika vizuri. Management ya MSCL sasa haifanyi marketing. Tusije tukawa tumemaliza mradi tumewekeza fedha nyingi alafu tukakosa mizigo, tukakosa namna ambavyo tutaingiza fedha. Kwa baadaye tutaanza kulalamika tena hatuna wateja, tunahangaika. Muda huu huu itimu itumwe kila mahali. Nimesema tumezungukwa na nchi mbalimbali. Kwa hiyo itakava eneo kubwa. Tuna mzigo ule wa pale kwenye ziwa Tanganyika. Kuna namna ambavyo tutaupata mzigo mkubwa kutoka Kongo. Hem, niombe tu connect sasa uwekezaji na kuvuta kwamba tuhakikishie na hizi changamoto ambazo tulikuwa tunaambiwa hapo kwa hapo Mwanza North nako iangaliwe.
Selemani Kakoso, yeye ni mwenyekiti wa kudumu wa kamati hii. Pamoja na kuridhishwa na utekelezwaji na usimamizi wa miradi, lakini naye anagusia suala la masoko, na mara hii akiiomba wizara iisaidie MSCL, kwani yenyewe pekee kwa sasa bado haijasimama vizuri na ikiachwa pekee haitoweza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kamati imejiridhisha juu ya mradi wa ujenzi wa meli ambao unajengwa, tunauona unaenda vizuri. Tuwapongeze MSCL na usimamizi wa mradi na kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Mmejitahidi sana. Kunamsikiliza mtu anachojibu au kutoa ufafanuzi ni kwamba anakuwa na uelewa na yuko karibu na ule mradi. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba MSCL kitengo cha masoko kizidishe jitihada za kutafuta masoko kwenye maeneo husika. Tunajenga miundombinu, lakini mifumo ya masoko bado iko chini sana. Fanyeni shughuli hii na tuombe wizara mwasaidie, kwa kuwa MSCL bado haijakuwa na nguvu. Wasaidieni ili tushike soko. Hii miundombinu tunayoijenga kama haitakuwa na mifumo ya masoko, tunachokifanya ni sana hakuna. Hili tukiwaachia peke yao hawa hawataweza kusimama.
Naam. Jina langu ni Edmond Rutajama, na kusihi mtazamaji tu kuendelea kupata taarifa za MSCL kupitia social media zetu pamoja na online TV yetu ya Meli TV. Kwa kuandika kampuni ya huduma za meli utatupata. Meli TV.